Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin Abil Qasim al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Faqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nari a'adana Allah minha. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Jawazu an tahaba al-mar'atu yawmaha li dharratiha. Tunaendelea na darasa ya kitabu cha Bulugh al-Maram min Adillati al-Ahkam, kitabu cha Al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani rahmatullah alayh. Tuko katika kitabu Nikah, babu al-qasmi baina az-zawjati, mlango wa kugawa baina mtu akiwa na mke zaidi ya mmoja. Sasa hapa anasema jawazu an tahaba al-mar'atu yawmaha lidharratiha, kujuzu kutoa hiba mwanamke kumpa mke mwenza mwenziwe. Fahamu sema siku yangu leo nguo yangu nampa fulani mimi, au akamwambia mumewe mpe mtakaye. Wa an Aisha radhiyallahu anha, hadithi kutokana na Aisha ummu almu'minina, Mwenyezi Mungu amwie radhi, mke wa Mtume sallam huyo, anna Saudata binta Zamaa, kwenu imeandikwa Zamaa, mimi na sakna au ina fataha? Ina fataha, ina sakna. Ajabu, vitabu vyote vimetia sakna, lakini kwenye kitabu anasema mimi na fataha. Wa anna Saudata binta Zamaa wahabat yawmaha li Aisha, mwanamke huyu Sauda bint Zamaa ametoa hiba, ametoa siku yake kumpa mwana Aisha radhiallahu anhuma. Wa kana an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na alikuwa mtukufu wa daraja sallallahu alayhi wa alihi wasallam, yaqsimu li Aishata yawmaha wa yawma Sauda, akigawa kumpa mwana Aisha siku yake na siku hii ya Sauda aliyoitoa kumpa mwana Aisha. Tupo muttafaqun alayhi. Hadithi hii imepokewa na Bukhari na Muslim rahimahumullah. Wa an Aisha radhiyallahu anha, itakana mwana Aisha Mwenyezi Mungu amwie radhi, anasema anna Saudata binta Zamaa bifathi zai wal mimi, muona hiyo bi zai na fataha na mimu pia na fataha, Zamaa wa ain muhmala, wa ain muhmala bifathi zai wal mim wa ain muhmala, na kuna ain isiyokuwa na nukta. Wakana sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume sallam tazawaja Saudata bi Makkah baada mauti Khadija. Mtume sallam alimuoa huyu mwana Sauda radhiallahu anha katika mji wa Makka baada ya kufa tu mwana Khadija radhiallahu anhuma. Watuwafiyat bil Madina, amefishwa huyu Sauda katika mji wa Madina sanata 54, mwaka wa 54 wa Hijiria. Kubwa umri wake. Wahabat yawmaha li Aisha wa kana an-nabii sallallahu alayhi wasallam yaqsimu li Aisha yawmaha wa yawma Sauda, muttafaqun alayh. Zada al-Bukhari wa lailataha, si yawma tu bas, wa lailataha, na usiku wake pia. Fahamu ya huyu akimgawia mchana na usiku. Wazada aidan fi akhirih, pia Imam Bukhari rahimahullah amezidisha katika riwaya yake aliyopokea mwishoni mwake, amefanya hivyo mwana Aisha huyu mwana Sauda kwa sababu gani? Tabtaghi bidhalika ridha Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, akitaka radhi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, anajua kwamba Mtume sallam anampenda mwana Aisha, ndio katika wake ambao alimuoa bikra na ni mtoto, anajua mapenzi yake wote wake Mtume sallam wamejua sasa kwamba huyu bwana anampenda huyu, sawa.
Sasa na huyu akatafuta ule msalama abaki na Mtume sana, kwa sababu mtu mzima wake kaona kama Mtume anamuona huyu shakuwa mtu mzima, sio kwamba basi Mtume mke kama mtu mzima ndio mwache, sababu zake mwenyewe sawa. Wa akhraja Abu Daud, an Imam Abu Daud rahimahullah, na katika hadithi wa dhakara fihi, kataja hadithi hiyo sababu alhibati bisanadi, sababu ya hiba huyu mwanamke Sauda kutoa hiba siku yake kumpa Mwanaisha, kataja ina sababu hiyo katika hiyo riwaya. Rijaluhu rijalu Muslim, wapokezi wa hadithi hiyo ni wale wale wapokezi ambao wanakubalika katika masharti ya Muslim, yani mpokezi wa Muslim. Anna Sauda, kwamba huyu Sauda hina asannat, zama alipokuwa kishakuwa na miaka mingi, wa khafat an yufariqaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akaingiwa na hofu kwamba Mtume sana muada akamwacha sababu ya mtu mzima wake. Qala, akasema ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, yaumi, siku yangu, li Aisha, naitoa hii kumpa Aisha. Faqabila minha, Mtume sallallahu alaihi wasallam akakubali kuipokea kauli yake huyo mwanamke Sauda kutoa siku yake kumpa mwana Aisha radhiallahu anhuma. Fafiha wa ashbaiha, kwa mwanamke huyu Sauda huyu, wa ashbaiha, na mfano wa mwanamke kama huyu, nazalat, imeshuka aya hii, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa in imra'atun khafat min baliha nushuzan au i'radan ila akhir al-aya. Imeshuka aya hiyo kwamba wa in imra'atun, ikiwa kuna mwanamke khafat min baliha, amehofia kwa mumewe, nushuzan, kutoka kwenye taa, pengine asimtii mumewe, kaja kaasi, anahofia huyu mwanamke, au iradan, au anaona anaweza kuja kupa nyongo, manake anahofia huyu mume huyu anaweza akaja kaachana naye, au yeye mwanamke akahofia. Hii unajua sababu ya iradha ni imelenga wapi al-aya. Basi hii imeshuka kwa mwanamke kama huyu Sauda na mfano wake. Wa akhraja Ibn Sa'd fi tabaqatihi rahmatullah alayhi, pia ametoa hadithi huyu Ibn Sa'd katika kitabu chake Tabaqati juz 8 kurasa 36, birijali thiqatin, wale rijali waliopokezwa wale wote ni thiqat, waaminifu wale. Min riwayati al-Qasim ibn Abi Bazza mursala, riwaya ya Qasim ibn Abi Bazza hadithi mursala. Anna Nabiy sallallahu alayhi wasallam, hakika mtukufu wa daraja sallallahu alayhi wasallam, talaqaha, yani Sauda amemwacha, yani anakusudia Sauda, huyu Sauda bint Zama. Faqalat ala tariqihi, huyu mwanamke akaja akakaa kwenye njia ambayo Mtume salama anapita. Waqalat, akasema walladhi ba'athaka bilhaqqi, na apa kwa yule ambaye amekutumiliza wewe kwa haki, mali fi rijali hajatun, sina mimi kwa wanaume haja. Shakuwa mtu mzima, sina haja umeniacha, sina haja kutaka kupata mume wala nini. Shakuwa mtu mzima. Anamwambia Mtume salama, walakin uhibbu an ub'atha ma'a nisaika yawm alqiyama, amba lakini mimi napenda kufufuliwa pamoja na wake zako siku ya kiyama. Yaani mimi nikifufuliwa niwe pamoja na wake zako, niwe katika jumla ya wake zako. Fa anshuduka billadhi anzala alayka alkitaba, basi nakuomba wewe kwa yule ambaye amekushushia wewe kitabu. Mtu akitumia lugha hii katika kukuomba, karaha kumkatalia. Unshiduka Allah, nakuomba bwana kwa Mwenyezi Mungu nisaidie 100,000. Basi kumta tu japo 5,000 usimkatalie. Unafahamu kuomba mtu akitumia jina la Mungu kama unshuduka Allah. Basi fa anshuduka billadhi anzala alayka alkitaba, nakuomba kwa yule ambaye amekuteremshia wewe kitabu. Hal talaktani biwajdatin wajadtaha alayya, je, umeniwacha kwa sababu ya jambo la ghadhabu, umeipata hiyo ghadhabu juu yangu mimi, umenikasirikia? Qala la, Mtume akasema hapana. Qalat fa anshuduka Allah, ambia basi nakuomba kwa kutumia jina la Mungu, lama raja'tani, Kwa nini basi hukunirejea? Usirejee maana kwani hujarejea? Farajaha, Mtume sallam akamrejea mwanamke huyo. Qala, akasema fa inni ja'altu yawmi li Aishata hibbati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Sasa basi nimejalia ile siku yangu mimi, nishakuwa mzee sasa, naitoa nampa huyu hiba huyu Aisha. Hii riwaya hii inasema kwamba aliachwa alafu akarejewa. Hadithi kisa chote kama tulivyosikia hapa. Kisha tena akatoa ile nauba yake ile zamu yake kumpa Aisha ambaye anasema hibati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ni kipenzi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa fil hadithi, na katika hii hadithi dalilun, kuna dalili ala jawazi hibati almar'ati naubataha, kwamba inajuzu kwa mwanamke kutoa hiba ya zamu yake lidharatiha, kumpa mke mwenza mwenziwe. Wa yutabaru ridha zawji, na hapa panazingatiwa ridhaa ya mume, lianna lahu haqqan fi zawjiha, kwa sababu yule mume yeye ana haki kwa yule mke. Anaweza kusema mimi natoa siku yangu namba fulani, yeye anasema hapana, mimi nataka siku yako nije hapo kwako wewe. Itakuwa mpaka ridhaa itoke kwa mume, kwa maana maneno haya. Falaysa laha an tuskita haqqahu illa biridahu, hana mwanamke haki ya kuiangusha haki yake ila aridhie yule mume ile haki. Sema mimi natoa siku yangu namba fulani, mume mpaka aridhie. Sema haya sawa, sema hapana, mimi nakuja hapo hapo kwako, naipeleka wapi siku yako? Hiyo ni haki yangu. Tupo wale wenye wake zaidi ya mtu mmoja, mke mmoja. Sikilizeni vizuri. Waktalafa alfuqahau idha wahabat naubataha lizawji, wanazuoni mafuqaha wamekhtalifiana. Sasa akiitoa ile ngo ile, yule mwanamke akamwambia nakupa wewe zamu yangu, anamwambia mumewe. Hakusema kama alivyosema Sauda kwamba zamu yake anampa Mwanaisha. Sawa? Huyu mke amwambia mume, hii nauba ya zamu yangu inakupa wewe. Unaweza kuwa na hasira kwa kweli. Kaongeza mke, hii siku nakupa wewe. Unafahamu? Nakupa wewe hii siku wewe. Mtihani Mwenyezi Mungu kaleta kwenye mambo haya. Kwamba wanawake wanaweza wanaliweza hivi. Ingia kwa wanaume hao, wanaume zamani washachinjana. Wanaume wawili kwa mke mmoja. Mwanamke kakakati anatamba leo nakwenda kwa mume huyu, kesho kwa mume yule. Watoana tu kama mbuzi. Mzee njiani ampiga kabari, ampindua chini, anamtia kitu hapo. Amtafuta mume wa pili amuone. Mume kimya kishaua. Basi anasema kuna khilafu atakapoitoa mwanamke zamu yake kumpa mume. Kuna khilafu, sawa? Anasema faqala al-akthar, walio wengi wamesema rahmatullah alayhi, anasema tasihu, inasihi mwanamke kumwambia mume, zamu yangu nakupa wewe. Mke anamwambia yule mume, yule mume alafu anao wake wengine, ima mmoja au zaidi, tena wawili au watatu, ikawa nne hapo itakuwa. Faqala al-akthar, wakasema walio wengi, tasihu, inasihi, wa yakhusu biha zawju man arada, na mume tena bado atamtafuta nani amtakaye, sawa, tegemea nani aliyoitoa ile nguo, alafu atamtazama ampe yupi, chaguo ni lake sasa, chaguo. Wa hadha huwa dhahir, na hii iko dhahiri, hii iko dhahiri katika kupita hivi. Wakila wamesema laisa lahu dhalika, hana uwezo hivyo yeye, bali taswiru kal maaduma, bali itakuwa kama yule mwanamke hayupo. Mathalan ana wake wanne, kisha kajitokeza mmoja katika wale wanne, anasema mimi zamu yangu nakupa wewe bwana mume wangu. Hii kila hii iliyosema laisa lahu dhalika bal taswiru kal maaluma, hii anasema bali hana haki mume kusema mimi nitampa nimtakaye. Huyu mke huyu anasema zamu yake kanipa mimi sasa. Sasa mimi nimchague nimtakaye. Kila anasema hana haki. Vipi? Kal maaluma, itakuwa yule mwanamke aliyotoa ile zamu ile kama hayumo, kama kwa wanawake wanne itakuwa kama sasa anahesabiwa nao watatu. Ni mkewe yule, sio kama kamwacha, tusizani vizuri. Lakini itahesabiwa kama yuko na wake watatu. Ataendesha zamu sasa kwa wake watatu, sio wanne tena. Tupo? Yule jamaa yule alisema nimpa mumewe, mimi nakupa wewe hii nguo yangu, naomba yangu. Tumesema mwanzo ikiwa kapo wewe, al-aktharu wanasema atamhusisha amtakaye. Na hii iko dhahiri.
Qila, wamesema laysa lahu dhalika, huyu mume hana uwezo kufanya hivyo, kumchagua mtakaye. Bal tasiru kalmaduma, bali huyu mwanamke aliyoitoa ile ngwe atahesabika kama hayupo. Kama kwa yule bwana ana wake wanne, sasa itakuwa kama ana wake watatu katika dori kuzunguka tu, eh? Lakini yule mke yuko vile vile. Unafahamu, atamlisha ngwe tu ile kwenda kule tu hata kwenda. Umefahamiana? Hii kila, lakini kila haina nguvu. Hii iliyopita mpaka akasema wa huwa dhahir, hii ndio iko sawa sawa, atamchagua amtakaye, atampa zamu ile. Tupo. Wakila, pamesema in qalat lahu khussa biha man shi'ta. Hii nyingine hiyo. Wakila na pamesema in qalat, yule mwanamke aliyetoa ile zamu akasema khussa biha man shi'ta, hii zamu hii uhusisha mtakaye. Jaza, inajuzu, illa idha atlaqat lahu, ila ikiwa amemwachilia kampa tu basi. Qalu, wamesema wayasihu rujuu lilmar'ati fima wahabat min naubatiha lianna alhaqa yatajaddadu. Qalu, wamesema wanazuoni rahmatullah alayhim, wayasihu rujuu lilmar'ati fima wahabat min naubatiha, inasihi kwa mwanamke kurejea katika ile nauba ile yake aliyoitoa hiba. Unafahamu eh? Inasihi kurudi katika, sasa bwana, nilitoa ile zamu yangu siku yangu ile eh. Sasa nimerudi, nataka iendelee kama kawaida tu. Tupo inasihi kwa sababu lianna alhaqa yatajaddadu, sababu haki ile inatajadad kila siku ni kitu kingine. Kama katoa ile iliyokuwa mzunguko unaopita tu pale kwanza. Kama hiba anaporudi mzazi na kumpa mtoto wake, kampa hiba mtoto wake, mzazi anaweza kuirudia ile hiba. Mwanangu nilikupa kitu kadhaa, nipe mwenyewe. Ah, vipi baba, sema nipe kweli nimekupa. Sasa ndio nakwambia nipe, shagharisha. Lakini hiba kutoka kwa mtu mwingine ukitaka kuirudia haiwezekani. Kama mtu karudi kwenye, kama mbwa alotapika matapishi yake, kapiga mfano Mtume sallam, anarudi akiwa ramba mwenye matapishi yake. Basi ndio hiba kumpa mtu mwingine haiwezekani kurudia, ama kumpa mtoto na kushuka chini vijukuu unaweza ukairudia hiba. Sasa na huyu mwanamke hapa, ile nguo yake aliyotoa ile katika mzunguko iliyokabili pale, lakini kija nyingine kama inatajaddad inakuja upya, anaweza kurudia. Anasema bana, kaka kaona mustarehe ana wanawake au kama alikuwa na mwenzake mmoja, anasema ndio siku zote anakula yeye kaghairi. Anasema bana, nasema ile dhambi yangu nataka urudi tena kwangu. Anasema mume huyu anatakiwa ayajue haya. Ah, ushaitoa bwana. Pengine kampata mke mpya mdogo mdogo, na yule pengine kaa naye siku hiyo, ushaitoa basi bwana, imepita hiyo. Ah, hajapita bwana. Akirudi akasema bwana, zamu yangu nataka urudi kwangu kama kawaida yako, basi itabidi lazima ndio hii. Qalu, wamesema wayasihu rujuu lilmar'ati fima wahabat min nawbatiha, wamesema wanazuoni kwamba inasihi kurudi yule mwanamke kwa kile ambacho ametoa hiba katika zamu yake, lianna alhaqa yatajaddadu, kwa sababu haki ile inakuja tena upya, kila zamu ikija na haki inakuwa ni mpya, sio ile na nyuma. Sawa eh? Hadithi imekwisha. Fi kul hadith anasema jawazu hibati almar'ati naubatiha lidharratiha, najuzu kutoa hiba kwa mwanamke kwa ule zamu yake ile kumpa mke mwenza mwenziwe, au ihda dharairiha, au mmoja katika wale wake iko jamaa na wake zaidi ya wawili. Wa yutabaru fi dhalika ridha zawji, na uzingatiwa katika hayo radhi ya mume, lianna lahu haqqan fi zawji, wa sababu ana haki, walaysa laha an tuskita haqqahu illa biridha, yule mwanamke hana haki ya kuangusha haki ya yule mume ila awe ameridhia yule mume. Bayanu baadhi fadli Aishati radhiyallahu anha, bayanu baadhi fadli Aishati radhiyallahu anha. Hadithi hii pia inaonyesha, inabainisha fadhila, baadhi za fadhila alizokuwa nazo huyu mwana Aisha, Mwenyezi Mungu amwie radhi.
Mpaka akaona kwamba mwanamke akasema hapa ni mpe fulani tu huyu, inaonyesha katika wale wake za Mtume huyu alikuwa ni akipendwa, mpaka akasema hibati Rasulillah sallam, kipenzi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faidatun, hii ni faida. Qala ahlul ilmi, wamesema watu wenye ilmu, idha wahabat yawmaha lidharratiha, mwanamke akitoa siku yake kumpa mke mwenza mwenziwe, fa in kana taliyan liyaumiha, ikiwa ile siku imefuata siku yake yule mwanamke, fadhak sawa, mfahamu eh? Lakini mzunguko ile moja mbili tatu nne, huyo hapa katoa anasema nampa huyo hapa. Sasa baada yeye anafuata huyu, ndio alosema Sheikh hapa, ikiwa ile siku iliyotolewa ndio inakwenda kwake huyu na ndio alolengwa, sawa sawa eh? Wa illa lam yuqaddimu an rutbati fi alqasm illa bi ridha man bakia, ikiwa sio zamu yake alafu jamaa akasema mimi nampa huyo, haiwezekani huyu aseme nampa huyu huku na hapa kuna wawili hawa, hawa wote walikuwa nne, moja mbili tatu nne, huyu hapa akasema mimi nampa huyu wa pili hapa, zamu yangu mimi nenda hapa, hawezi kwenda hapa, anasema nampa huyu wa tatu, sivyo, sio wa pili. Sasa mkiuke huyu wa pili aende kwa watatu, haiwezekani. Lakini akisema nampa huyu hapa baadaye ni huyu hapo sawa, sababu itakuwa ni zamu imeingia ndipo. Lakini akizungusha mbele akaruka mmoja au akaruka wawili akaenda kwa wanne, haiwezekani mpaka waridhie wale waliobaki wengine. Ah, sawa. Waqalu, wakasema idha qabila zawju alhiba, akikubali mume hiba, lam yakun lilmawhubati an tamtania, yule aliyopewa ile hiba hana uwezo kukataa. Yule mwingine aliyopewa mistaki nini kugaiwa na yeye yule na mume mkishakubali haiwezekani. Hapo mimi nakuja kwa leo, ah, mistaki sio zamu yako leo, kakupa ule mwenzio na mimi nimeridhia, mimi sitaki kupewa yule. Ah, wapi, maadamu mume karidhia, ambia mimi nakuja wewe kuridhia na kutokuridhia haisaidii, hii ni haki yangu mimi, takajulikana. Ufahamu eh? Wale wenye zaidi ya mmoja wajue akipo hiba asijakarushwa, akiwa karidhia basi ajue anaweza kushuka tu kule. Nasema waqalu, wamesema idha qabila zawju alhiba, akikubali mume ile hiba aliyopewa, lam yakun lilmawhuba, hapakuwa na uwezo yule aliyopewa ile hiba antamtani ya kujizuia, wa in lam yaqbal wa in lam yaqbal, ikiwa hajakubali, lam yukrah ala dhalik, si karaha kwake. Waqala baadhum yahiqu laha arrujuu, na baadhi yao wanasema ni haki kwa yule mwanamke kurejea yule aliyotoa yule hiba. Qalu, wamesema wa idha habat yawmaha li zawjiha, huyu mwanamke huyu sasa akatoa ile hiba kumpa mumewe, walam tata'arrad lidharra, wala kusema kwamba hii apewe fulani, kampa mtu mume. Fahal lahu an yakhusa wahidatan, huyu mume huyu ana uwezo kumhusisha mmoja, in kana indahu aktharu min athnatayn, ikiwa kwake kuna wake zaidi wawili, au yuwazihu baina man baqiya, au kuigawa kuwapa baina waliobakia. Faqala al-aktharu, amesema walio wengi, yakhusu zawju wahidatan yuriduha, huyu mume huyu atamhusisha mmoja amtakaye katika wale. Waqala akharuna, wengine wamesema la, hafanyi, bal tasiru kal maduma, kana tupita nyuma kule, bali ile hiba aliyotoa yule mwanamke na hajamhusisha yote, yule mwanamke aliyotoa atahesabiwa kama hayumo. Wabaki wangapi wake? Watatu, yeye ana wanne, mmoja ndio katoa siku yake, yule kama haisabiwi. Bwana atagawa zamu kama yuko na wake watatu, na filhali yule mkewe hajamwacha zamu zitakondoka, na chakula atampelekea, mavazi atampelekea. Akisema anataka kupita dori tu siku apite pale, anataka salimiane naye, kae pale ujini hali, anataka kubusubusu, anataka kuchezea mambo ya starehe ile mukadimati, anaweza kama hivi tukaposikia mwa. Waqala thalithun, wa ya tatu kundi wanasema qalat, wanasema in qalat, ikiwa kasema kwamba apewe fulani, khusa bihi man shita. In qalat, akisema khusa bihi man shita, Hii siku lokupa hiba muhusishe mtakaye wewe. Jaza lahu takhsisu, mejuzu kwake kumhusisha mtakaye, wa ila ikiwa kusema hivyo fala, itabaki vile vile kalma aduma. Tufahamiana eh? Kama sio kuwepo yule mke aliyotoa ile hiba yenyewe. Haya ndio mambo bwana. Mtu akiwa na wake wengi ajue habari hizi. Sio tu basi kaona mke anataka kuongeza, anataka kustarehe tu mwenyewe. Hazijui hizi haki hizi. Tayeb. Jawazu tawafi ala nisai fi lailatin wahidatin. Kwa inajuzu kuwazungukia wake wote ndani ya usiku mmoja, akawatembelea kisha akaenda akatua pale kwenye zamu yake usiku mmoja, wakati unakunjukia, akapita, jambo vipi, akiingia, lakini mara akakumba, oh, mume wangu nakupenda sana wewe, ingawa si zamu yangu leo. Kweli basi mkumbatie kumbatie, mbusubusu, hali hana wana ubaya. Akipitisha haja na ikachukua muda ambao hapatakiwi, atalipa ule muda, hatolipa kile kitendo kwamba akienda kwa mwenye zamu sasa, ikifika zamu yake yule akimaliza sasa, ikirudi zamu ya huyu atakuja kumfanyia yule ile mwenye zamu yake leo, sikiingia huku si zamu yake, akaa kucheza naye mpaka kolewa akakidhi haja, akachukua muda, hapakuwa na haja kukaa ndani, hapakuwa na dharura, atalipa ule muda tu anazidisha. Kumefanyika tendo, kile kitendo sasa siku ya zamu yake huyu ataenda kulipa ule, hichi kitendo kikifanyika atakilipa kule, akilipa, atalipa ule muda tu basi. Tupo eh? Sijaka atapata tabu hivyo mume napo. Na wanawake wana vituko kweli. Kuna mwanamke mmoja, si vibaya kusema. Kuna mwanamke mmoja yeye ni mke wa pili, yeye ni mke wa pili. Yule bwana ana wake wawili maskini. Na nitanguliza kusema maskini kabisa. Yule bwana kila anapokwenda huyu mke wa pili, mke anataka lazima astarehe naye. Bwana ashakuwa mtu mzima akachoka maskini. Lakini mke ndio ina kaida kuna adhimu. Kienda pale yule bwana sema twende basi, bwana sema nimechoka, anamwambia nitakukanda. Yule bwana ukimuona maskini njiani kachoka, anakwenda vibega hivi na miguu yake sitaki kutaja mji gani, mama, na miguu yake anaitupa tupa, kisha choka maskini, lakini ndio hivyo anadaiwa kila akiingia. Sasa bwana nitakukanda tu bwana. Basi haya. Basi yule mwanamke yule akamwambia mwanamke mwenziwe, mfahamu, ambia na yule anayeambia yule pia na yeye ni mke wa pili kwa mume mwingine, na yeye ni mke wa pili. Anaambia mke wangu, mume wangu akija hapa mimi simwachi. Kila siku mimi namwambia hivi. Sasa yule siku moja ndo kasikia hayo. Yule mke mmoja akaa chini mmoja yule ndio kasikia. Unajua anamwambia twende basi, yule mume amechoka mimi. Ambaye twende tutakanda. Ah bwana mimi hivi. Sasa yule akamwambia akamfundisha yule. Ambia mimi akija tunaambia hivi. Ili nini akienda kule kwa ule mke mkubwa asiweze. Anamwambia hivi sasa, ili akienda kwa ule mke mkubwa asijiweze, asiweze chochote. Huko akija ndio bakupenda mke wa pili. Basi anasema kachoka. Kwa yule wa kwanza tena ataweza. Yule kishafanya mazoezi mengi kweli kweli, lazima akifika kule tena siku zote akajichokea. Huko akija ndio kuna kazi. Basi na yule akapa ala, kumbe kazi ndio hiyo. Na yule akamwambia mwezi, akamwambia bwana wewe bwana hivi, ambia ah bwana haiwezekani. Ah mtu wenyewe unakaa hapa siku mbili na kipande tu. Haiwezekani. Ili mradi hivi ndio vituko vya wanawake bwana. Sasa yakitokea hayo mtu ajue mambo haya, kijue sheria utakaa vizuri na wake. Na ukiwafundisha wale wanawake sheria wakazijua wakali watakupa tabu kweli, lakini kila ukiwa unafundisha na ukiwa wewe unakuwa huyu mkali, wewe unakuwa unafundisha kwa taratibu. Sije yakifikiwa kwa ala bwana hodari huyu bwana, mimi nasomesha tu bwana, unafahamu eh? Haya, jawazu tawafi ala nisai fi lailati wahida, inajuzu kuzunguka mume kwa wake zake ndani ya siku moja, akazunguka kwenda kusalimiana nao, panajuzu. Wa an Urwata, inatokana na Urwa radhiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu mwenye radhi, qala, amesema qalat Aisha radhiyallahu anha, amesema na Aisha Mwenyezi Mungu mwenye radhi, ya ibna ukhti, mtoto ukhti yangu, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, La yufaddilu ba'dana ala ba'dhin fi alqasmi, hafadhilishi baadhi yetu juu ya baadhi katika kule kugawa, min mukthihi indana, katika kule kukaa kwake kwetu. Hadi kaja kwangu kakaa saa nzima, kisha kaenda mwingine kakaa robo saa, kwa mwingine amekaa nusu saa, kwa mwingine saa kasoro. Alikuwa hafanyi hivyo Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam. Achina mbali tena leo siku yake akaenda kakaa tu akapitisha huko, alikuwa mgonjwa ile mke wangu kule, haikuwezekana kuondoka. Uongo mtupu anasema Mungu. Ufahamu? Atakwenda upande siku ya kiyama mtasema mbaya. Kwa hadithi ya Mtume sasa tulipita tushasikia. Wakana alikuwa Mtume sallam qalla yaumun, uchache imekuwa siku, illa wa huwa yatufu alaina jamian, uchache ipite siku ambaye yeye hajafanya hivyo, ila yeye kapita tu nyumba zote azitembea zile, wake wake tisa, wake zake tisa, kote kule anapita ndio kagua. Wakana qalla yawmun illa huwa yatufu alaina, kwa uchache siku ile kwamba yeye anazunguka kutuzungukia sisi jamian sote. Fayadnu min kulli imra'atin min ghairi masisi, kila mke anamwendea kwa nyumba yake anamkurubia anakaa naye, lakini min ghairi masisin, bila kufanya tendo la ndoa, bila kufanya jimaa, kama kubusiana, kugusana gusana, mke wangu mpenzi, mume wangu mpenzi, ana tabu. Unafahamu? Bado kidogo, mbona haraka hivyo? Ngoja nikupe kitu kidogo. Mahodari yenyewe mkufanyia faluda leo, mbona haraka? Haya, fanya hivyo sasa hivi, wakati unakwenda sasa hivi kama unakwenda kama risasi, tunashtukia mara saa nzima ishapita, ndio mke wake wanne na saa nyingine mtu mwingine saa za usiku, nakubali wapi? Nasema namwiga Mtume bwana sawa sana. Unamwiga Mtume unafanya vitu gani bwana? Hakufanya hivyo Mtume sana. Hatta yablugha allati huwa yawmuha fayabita indaha, anafanya hivyo Mtume sallam mpaka anafikia yule ambaye ndio zamu yake siku ile, ndio analala kwake, anapitwa na usiku na kulala kwa hata yablugha allati, mpaka anamfikia yule ambaye huwa yaumuha, yule ambaye ndio siku yake fayabita indaha, analala kwa. Rawahu Ahmad wa Abu Daud wa lafdhu lahu wa sahahu al-Hakim rahimahumullah. Wa an Urwa, tukana na Urwa qala, amesema qalat Aisha ya ibn ukhti, amesema Aisha, mtoto ndugu yangu, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume Mwenyezi Mungu sallam, la yufaddilu ba'dana ala ba'din fi alqasmi fi mukthihi indana, alikuwa hafadhilishi baadhi yetu juu ya baadhi katika kugawa, katika kukaa kwake kwetu, akakaa kwa mmoja muda mrefu, mwingine akamfanyia muda mfupi. Afanye hivyo Mtume wa Mwenyezi Mungu sallam. Wakana na ilikuwa qalla yawmun, uchache siku moja, illa huwa yatufu alaina, ila yeye hutuzungukia sisi jamii sote. Fayadunu min kulli wahidatin min ghairi masis, anamkurubia kila mmoja katika sisi, lakini bila kufanya tendo la ndoa. Wa fi riwaya, katika riwaya nyingine, bighairi wiqai, pasina kufanya ile tendo la ndoa. Fa huwa almuradu, na ndio makusudio hapa, hata yablugha allati, mpaka namfikia yule ambaye huwa huyo yaumuha, huwa yauma, huyo ndio siku yake, allati, yule ambaye huwa yauma, nayo ndio siku yake. Fayabita inda, talala kwa. Rawahu Ahmad wa Abu Daud wa lafdhu lahu wa sahahu. Fi ndani hadithi hii dalilun, kuna dalili ala annahu, kwa kuwa yajuzu lirajuli, inajuzu kwa mwanamume, inajuzu nini? Adkhulu ala man lam yakun fi yawmiha min nisahi, kuingia kwa ambaye sio zamu yake katika wake zake, inajuzu. Watanisu laha, na kufurahika naye, wallamsu wa taqbil, kumgusa na kumbusu, yote anaweza kufanya. Mtume katufundisha hivyo, mtu anaweza kufanya hivyo. Wa fihi, na ndani hadithi hii bayanu husni khuluqihi sallallahu alaihi wasallam, inabainisha ule uzuri wa tabia zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, annahu kana khaira nasi li ahli, alikuwa ni mbora wa watu kwa wake zake. Wa fi hadha raddun lima qalahu Ibn al-Arabi, na katika haya ni kuna kumrudi huyu aliyasema huyu Ibn Arabi rahmatullah alayhi. Mtume sana anasema khairukum khairukum li ahlihi, bora wenu yule alikuwa mbora wenu katika wake zake. Wa ana khairukum min ahli, na mimi mbora wenu kwa ahli zangu, kwa wake zangu. Ndio haya mafunzo yake yanafundisha. Waqad asharna ilayhi, tumeashiria Sabikan, huko kutangulia, annahu hakika shani kana sallallahu alaihi wasallam sa'atan, Mtume sallam alikuwa na muda minan nahari, ndani ya mchana, la yajibu alayhi alqasmu fiha, sio wajibu kwake ndani ya muda kama kugawa. Wa hiya baada al-asri, na muda ulikuwa ni. Qala al-musannif huyu mwenye Bulugh Maram al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani rahmatullah alayhi amesema, lam ajid lima qalahu dalilan, sikupata hayo aliyosema huyu Ibn al-Arabi dalili maneno yake haya. Waqad ayyana sa'ata allati kana yaduru fiha alhadith, imebainisha saa ambayo alikuwa anazunguka ndani ya saa kama hiyo, hadithi imebainisha. Basi yaduru, sio tu kwamba alikuwa kwamba si ndani ya saa kama hiyo si wajibu kuzunguka kugawa, mfano bali hadithi imebainisha ana muda ambao anazunguka, sawa. Wali Muslim, na kwa Imam Muslim, wa akhrajahu al-Bukhari, pia ametoa Imam Bukhari rahimahullah, an Aisha, kutokana na Aisha Mwenyezi Mungu amliradhi, qalat, amesema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, idha salla al-asra, akiswali alasiri, dara ala nisai, huzunguka kwa wake zake, thumma yadnu minhunna, kisha anakurubia. Alhadithi, soma alhadithi inaendelea mpaka mwisho. Wali Muslim, kwa Imam Muslim, an Aisha rahimahullah, kutokana na Aisha radhiallahu anha, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa mtume wa Mwenyezi Mungu sallam, idha salla al-asra, akiswali alasiri, dara ala nisai thumma yadnu minhunna, anazungukia wake zake kisha anakurubia wote. Ay dunua lamsi wa takbili, kukurubia ambayo kumshika mkewe, kwamba sio kaingia tu kaa huku mkewe, anamshika, wa takbili, anambusu, min duni wiqai, basi kufanya tendo la ndoa, kama arafta, kama unavyojua tubwa. Huyu ibnu akhi ibnu ukhti, yani mtoto wa ndugu yake Mwanaisha, yani Asma mtoto wake. Fiqh alhadithi, hadithi inatufahamisha nini? Jawazu dukhuli rajuli ala man lam yakun yawmiha, ala man lam yakun yawmuha min nisaa. Inajuzu mume kuingia kwa yule mke ambaye sio siku yake katika wake zake, wataanisiha, na kukaa naye kumfurahisha, walamsiha, na kumshika kumgusa, watakbiliha, na kumbusu. Wa hadha qawlu jumhur, na hii ni kauli jumhur, jumhuri walio wengi wamkubali. Wajaala Ibn al-Arabi, Ibn al-Arabi huyu rahmatullah alayhi akasema hadha min khasaisihi sallam, na katika khasaisi zake mtume tu peke yake sallam. Waradahu al-musannifu bi annahu la dalila alayhi, kama tulivyosoma al-Imamu al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani kamrudi na kauli yake Ibn Hajar, anasema hii haina dalili hii. Huyu Ibn al-Arabi usema neno hana dalili. Bayanu adlihi sallallahu alaihi wasallam, hadithi inabainisha uadilifu wake mtume sallam, wa sihhati qasmihi baina nisaihi, na kusihi na kugawa kwake baina yake zake. Bayanu husni khuluqihi sallam, bainisha uzuri wa tabia yake mtume sallam, annahu kana khairan nasi lali, kwa kuwa alikuwa mbora wa watu kwa wake zake kuliko mwingine yote. Pamoja na kufanya hivyo hivyo yote, ule wivu wao uliwapelekea wakati mwingine kuleta kisirani pamoja na kuwagawia hivyo, kufanya mambo yote haya. Kuna siku akamchafua bwana, akamparaganya, mpaka akaona mimi kwa nini kuwa na wake hao. Haya, wa ana Aisha, hadithi ilikuwa inaonyesha alistidhan. Tufike hapo bwana, tufike hapo, tutakuja kuondokea alistidhanu fi an yumarrada inda ihdahunna, kutaka idhini ya kwamba auguzwe kwa mmoja katika wale wake zake, kwa hali ilipokwisha kuwa ngumu, Mzito kutokana na kuumwa kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tuweze kuondokea hapo inshallah taala. Wallahu wa rasuluhu a'lam.